Sakata la Diamond Platnumz, Mbosso na Babalevo limezidi kuwa kubwa zaidi mtandaoni baada ya Diamond Platnumz leo kuamua kufunguka na kuandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa Mbosso. Babalevo aliwahi kudai kwamba wimbo wa Pawa ambao una hit sasa hivi kutoka kwa Mbosso, Diamond Platnumz ameuandika kwa asilimia kubwa. Baadaye Mbosso akajibu kupitia vyombo vya habari kwamba kile ambacho alikuwa amekiongea Babalevo hakikuwa sahihi. Kwa hiyo kukawa kuna kurushiana maneno kati ya Babalevo na Mbosso. Diamond Platnumz akawa ameingilia kati hapo juzi kati, akasema kwamba hana msemaji yoyote ambaye amempa kazi ya kumsemea yeye. Then Mbosso siku ya jana akaandika ujumbe mrefu ambao ulikuwa unaenda kwa Diamond Platnumz na aliweka kwenye Insta story yake, nitakusomea baadaye. Lakini kwanza twende kwenye hiki ambacho Diamond Platnumz amekiandika siku ya leo. Yeye anadai kwamba hakutaka kuyazungumza hapo mwanzoni. Part 1. Naona unalazimisha kuhitilafiana na mimi ni kuongezee mwendo. Okay, wacha nikuridhishe. Kwanza kabisa, sikutaka mitandao, nilikupigia simu na kukutumia meseji, na tulipokutana niliongea na wewe kwa hekima na ushahidi namna gani nimekuwa sipendezwi na nimekuwa nikimsema Babalevo anachokifanya, tena nikikuonesha kwa ushahidi na nikikuambia kuwa hakina faida kwangu zaidi ya kunitia tu ubaya. Lakini pia nilikuambia msanii anapotoka kwenye lebo usitegemee wote watakuwa na reaction za kufanana, wengine watakuwa na reaction mbalimbali. Kuna wengine wanaweza wakawa wana react vitu ambavyo sio vizuri kwa maumivu ya kukupenda tu, kuona da ndugu yetu kwa hiyo katoka kwenye team. Nikakwambia jitahidi kutumia busara, maana haya ni mambo ya kawaida na unapaswa kujua binadamu wako hivyo. Usipokuwa makini utaona kila mtu katumwa na Diamond, then utaishia kunichukia na kugombana na mimi bila sababu. Na nikakutolea mfano hai kuwa hata wewe alipotoka Rayvanny ulikuja nyumbani kwangu na hasira ukaniambia maneno kede kede kumchukia Rayvanny, na ulipinga kabisa nisifanye naye nyimbo ya Nitongoze na wala nisishirikiane naye kwenye lolote. Nikakwambia hapana, si vyema. Mtu kutoka kwenye lebo sio uadui, ni jambo la kawaida. Kuna time itafika hata wewe utapaswa pia kutoka kwa lebo kuanza maisha ya kujitegemea. Haikuishia hapo, na kila nilipofanya naye wimbo ulinuna na mara zote kuchukia kwa nini nampa support kazi zake. Babalevo ni mtu mzima mwenye familia na watoto juu, hivyo ni hekima, nina kiwango cha kumwambia kitu anapoamua kuendelea, ina maana hapo ni yeye kadhamiria, na jukumu langu ni kuonesha sikubaliani nalo hadharani, na akizidi kujiepusha naye. Na ndio maana umeona nimefanya hayo kwa hekima ya kusema sina msemaji. Lakini pili, yalipozidi nikamwambia ndugu yangu, unalazimisha nikupunguze, unless otherwise ulikuwa unataka nimwambie kwa userious gani, labda nimpige makofi au nimpeleke polisi. Nitakuwa ni mpumbavu kuamini ya kuwa kila analosema Mwijaku katumwa na Alikiba ama Hamo, kisa anafanya kazi nao ama wakati mwingine kusafiri nao. Nadhani pointi unayoificha ni kuwa vijana mkitokaga Wasafi hata mfanyiwe mema gani, mnapendaga kujitafutishaga vibifushuzi na kujitilisha huruma muonekane kama mnaonewa ili kupata vishabiki maandazi vinavyoichukia Wasafi. Kwenye maelezo yako unafosi kunijumuisha ukidai tunakuonea wivu. Yaani mie ni kuonea wivu wewe? Wivu kwa kitu gani hasa? Halafu mie itanisaidia nini haswa? Yaani niache kupambana na harakati zangu za kuona natoboa vipi duniani, nikae kitako na kupangia njama wewe? Yaani kwa lipi labda? Na kisha itanisaidia nini labda? Nitake sifa kupitia Pawa. Pawa imehiti kuliko nyimbo ya Sele nchini. Je, Sele uliandika peke yako? Uliona popote nimeenda kujisifu? Hodari, Nadekezwa, Maajabu, Tamu, Over, Watakubali, Tamba, Moyo, Sina Nyota, Baikoko, Shetani, Shida, Asalamu, Ulikuwa Wapi, Yataniua, Yes, Sonona, Nimekuzoea, Sina Nyota. Takribani asilimia 90 ya nyimbo zako zote. Kama kuna nyimbo ambayo niliandika kwa kiwango kidogo basi labda asilimia 20, ila takribani nyimbo zako zote nimeandika kuanzia asilimia 40, 50, zingine nimeandika hadi asilimia 90, vitikio versus michezesho na kadhalika, na zilihit kila kona. Wapi ushanisikia najisifia hilo? Sana sana naonekanaga kama wewe ndo unaniandikia mie nyimbo, wakati uhalisia mie ndo nimekuandikia nyimbo zako nyingi tena kuliko wewe ulizoshiriki kwangu. Umetoka Wasafi licha ya sijakutoza hata shilingi 100. Nilikuwa nakudai milioni 323,250,000 ya kukukopesha toka mfukoni kwangu, na vyote nilikuachia nikakwambia mdogo wangu, huu ni mchango wangu kwako, kaanzie maisha. Then unasema na kuonea wivu, kisa kitu gani hasa? EP EP ya Bongo Flava, nyimbo ambazo zimejaa ndani kwangu kibao, sitaki kuzitoa kwa kuwa hazitakuwa na msaada kimataifa. Naishia kugawa nyimbo na kuandikia watu. Au wivu wa nini labda? Power ambayo kila anayeposti anaposti kipande changu. As matter of fact, ngoma ya Power si tulifanya ukiwa ushatoka lebo ya Wasafi. Kama ningekuwa na roho mbaya studio, si ningejikausha tu, but niliona nyimbo haiko sawa na nikaamua kusaidia upate ngoma kali ifanye vizuri na si tu melody na maneno juu. Je, chorus yako ya Power ulikuwa unaimba vile? No, nikakusaidia kutengeneza chorus itakayo hit na kuingiza sauti juu. Umekamilisha EP, umekuja home, tunashauriana namna ya promotion, logo ya Khan Music, tarehe ya kurelease EP, media coverage na kila kitu, ili nawe EP yako ikafanye vizuri. Leo ukaseme na kuonea wivu, yani nilikuwa na sababu ipi ya kuweka mawazo yangu kwenye EP ikiwa ushatoka Wasafi sasa? Au na kuonea gere, yani kwa hiti ipi labda unayofikiri wewe ilo hit kuliko Komasava, Wa, Inama, Babalao, Number 1, Jeje, African Beauty na kadhalika. Achana na mabongo flavor ya kina Mbagala, ukimwona Zuena, Sikomi yenye maviews ya mpaka milioni 70 YouTube, makolabo from Yope, Love You Die, Tetema, Enjoy na kadhalika. Yani ni kuonee wivu kwa kipi labda ambacho mie nakitamani kwako? Muziki ni safari ndefu mdogo wangu, usikubali kupumbazwa na wajinga ukagombana na watu wenye upendo wa kweli kwako na kukupambania pindi wengi hawakuthamini. Si walikuwa wanakukataa na kusema huna uwezo, kipaji anacho Aslay na daftari kaondoka nalo. Leo umekuwa wa maana sana eh? Jifunze kuijua dunia na watu wake, jifunze kujua wanafiki na watu real kwenye maisha. Nimeamua maisha ya kukaa kimya hata panapokuwa na uongo wa kiasi gani unaenezwa dhidi yangu. Hivyo naombeni niacheni nibaki kwenye mstari huo, msinichokoe. Kwenye hii tasnia sidhani kama kuna mwanamuziki aliyesaidia wanatasnia mmoja mmoja kunizidi mimi, kuanzia wenye ukaribu mpaka wasio na ukaribu, kuanzia maisha binafsi hadi kazi. Wanaomba msaada kwa siri na wasaidia, wakifika kwenye hadhara wanatakaga kuonekana na wao wako against ya mimi ili kuwafurahisha maadui zangu. Then naambulia kulipwa kutengenezewa chuki, unafiki, uongo na kila namna, ilhali mimi ndio nawasaidia wao. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu kanijalia busara na muaga vyote kuviacha tu na kuwapa nyie ushindi ili muonekane na nyie ndo wema, nyie ndio mna roho nzuri, mimi ndio mbaya, nina roho mbaya na wafitini na mabaya yote. Vyote hivyo nimeamua kuvipokea na kuamua kudeal tu na maisha yangu. Sasa ombi langu, jitahidini walau kuheshimu kukaa kimya kwangu, maana ninapoelekea hamtopenda jamii na watu wenu wavijue. Last and not the least, sitaki shukrani, credit wala heshima ya ms. Hapo ametukana Diamond, halafu akaendelea akasema yoyote kwenye chochote, ila tu onyo, natumia hekima, busara na uvumilivu mkubwa kujiepusha kwa kukaa kimya na kuamua kudili tu na mambo yangu. Hivyo mnapoona nimekaa kimya, naombeni jitahidini kuheshimu ukimya wangu, maana mie ni mwehu kweli kweli na sinaga habari ujue, na sio leo, tokea enzi za magazeti ya Shigongo. Ask about me. Mpaka napandisha story hii, Diamond Platnumz bado anaendelea kuandika kwenye Insta story yake. Mbosso amemjibu Diamond Platnumz pia. Ameamua kujitetea Mbosso. Anasema hivi: kaka yangu mpendwa, ukipata wasaa soma andiko langu la jana kuhusu Babalevo kwa utulivu na umakini sana bila hata kupanic. Na kuomba soma tena kwa utulivu na umakini sana bila kupanic. Utanielewa vizuri sana mdogo wako. Amerudia kuposti andiko ambalo alikuwa ameliandika siku ya jana, ambalo lilisema kwamba mimi na Babalevo wapi na wapi, hatukutani, hatufanyi kazi pamoja, hatushindi pamoja na wala hatusafiri pamoja. Tusizunguke mbuyu, mtu pekee wa kumkanya Babalevo ni wewe bro, sio mimi. Na ukiamua kumkanya seriously ataacha tu. Nimetumia neno seriously, sio kumkanya na baadaye kwenda kumchekea kwenye comment. Sija kukuvunjia heshima na sitakuja kukuvunjia heshima. Mchango wako kwenye maisha yangu ni mkubwa mno. Nikisema leo nikukosee, hata Mwenyezi Mungu hawezi kunibariki. Heshima yangu kwako ni mpaka siku na kufa. Hicho ndicho ambacho alikiandika Mbosso. Ndicho ambacho kimemwibua Diamond kuandika ujumbe mrefu vile, kwa sababu ikaonekana kama kwamba tayari ameshahusishwa kwamba anamtuma Babalevo. Ndio maana haoneshi userious wowote wa kumkataza Babalevo kuendelea na maneno hayo kwa Mbosso. Katika hiki kinachoendelea sasa, Mbosso ameendelea kujitetea hapa, anasema sijawahi sema unanionea wivu wala siwezi kusema unanionea wivu. Hili sasa ni jibu ya kile ambacho Diamond amekiandika.
Wewe ni msanii mkubwa sana kwangu na ni kiongozi bora kwenye safari yangu ya muziki hadi mimi kuwa hapa. Unionee wivu kwa haka ka EP kamoja au kawimbo kamoja ambacho kitapita msimu wake na nyimbo nyingine za wasanii wengine zitakuja na zitafanya vizuri. Umenizidi kila kitu. How come unionee wivu? Umekuwa msaada mkubwa kwangu. Vipi unionee wivu? Haiwezekani. Najua hauna roho hiyo. Hizi kauli za wivu zinazojijenga kwako ni nguvu ya shetani anayetaka kukufanya unichukie na unione nimebadilika na pengine uniweke kwenye upande wa adui kwako. Wakati adui alolijenga hili amekaa pembeni anatutazama huku akitabasamu. Mimi ni yule yule mdogo wako Mbwana Yusuf Kilungi ambaye nimekuwa mtiifu kwako kwa miaka yote tangu nijue. Ulishiriki sehemu kubwa ya kazi zangu na kwenye kila jambo lako nilishiriki kwa kujitoa kwa 100%. Pengine sio kwa kipato, kwa nafasi yangu ulionipa, uliona kujitoa kwangu kwako na kwa wasanii wenzangu. Hicho ndicho ambacho amekijibu Mbosso kupitia Insta story yake. Kama ambavyo amesema Mbosso, Babalevo alichokiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, amesema si like na wala si comment, malipo ni hapa hapa duniani. Hiyo ameipini kabisa. Na akaposti picha akiwa kwenye ndege ameshika simu yake, ni kama anasoma kitu hivi, then akaandika ndo naamka nao, na viimoji fulani hivi vya kutoa macho na kushangaa. Ni kama kwamba ni mtu ambaye anasoma kile ambacho kinaendelea. Na wimbo ambao umesindikiza na hiyo posti ni Lonely at the Top wa Asake. Una maoni gani? Niandikie hapo chini, usisahau kusubscribe. Mimi ni Ibrahims.